Modern football vitu vingi vinabadilika. Zamani, nikisema zamani, zamani yangu mimi tulikuwa tunawaona wachezaji wakiwa wana individual brilliance, wakiwa na vitu binafsi.
Yeah. Okay.
Tulikuwa tunaona ilikuwa rahisi kuweza kumwona winga kwa Lunyamila akichukua mpira kutoka karibia chini ya goli lake akienda mpaka sehemu ya mwisho. Lunyamila, Lunyamila, wakina Dua Saidi, Dua, unasikia yani ndio ilikuwa vile yani. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanafanya vitu binafsi ambavyo vilikuwa mpira umebadilika. Wanakuambia uweze ukakimbia kuliko mpira. Zamani mtu alikuwa anadribble mpira mita 30. Sasa unaambiwa ni sio sahihi kwa sababu mita 30 ulikuwa unaweza ukadribble mita labda hatua tatu alafu ukapiga pasi kwa sababu huwezi kuwa na spidi kuliko mpira.
Yeah. Yeah. Hii ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, tunakukaribisha kunako kipindi kizuri mno, maana tulikaa kinyonge kweli kweli. Leo chuma kimerejea. Dominic Salamba baada ya kukosekana siku mbili tatu, leo tuko naye hapa, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake, lakini taarifa kubwa ni pale ndani ya klabu ya Young Africans. Mambo yamekuwaje tena? Mbona wananchi kama wameanza kutupa jiwe gizani mapema mno? Cha kufanya ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana ni kampuni bora mno ya kubashiri ambayo kwa sasa wanatoa bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ili upate bonus hiyo, jiunge sasa, na unapojiunga pale kwenye promo code andika neno SALAMBA kwa herufi kubwa, utakuwa umejihakikishia kushinda mpaka shilingi 300,000 kama bonus za Kitanzania. Jiunge sasa ili uendelee kufurahia. Lakini faida nyingine, unapojiunga na Helabet utakuwa umejiingiza moja kwa moja kwenye familia ya Jamvika na Salamba. Utakuwa una enjoy kama sikuogelea mikeka kila itwapo leo. Hii si ya kukosa. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Mimi namshukuru Mungu ndugu yangu.
Uzima upo na haulalamiki?
Uzima upo, Mwenyezi Mungu anabariki, tuko vizuri kabisa.
Ndio. Okay.
Ndio.
Bwana, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio.
Mambo ni mengi kweli kweli Salamba, lakini sasa tumeiona Young Africans ikicheza kwenye michezo kadha wa kadha, na mchezo wa mwisho ulikuwa ni wa kimataifa bwana, dhidi ya Wiliete, na Young Africans ikapata ushindi mzuri wa mabao 3-0.
Ndio. Ndio.
Ushindi mkubwa huu wa mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea. Lakini cha kushangaza Domi, baada ya ushindi huo mashabiki, wanachama na baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakipinga kweli kweli kiwango cha kocha Romain Folz. Ni kwamba haonyeshi mbinu zozote, anabebwa na ubora wa wachezaji na hawaoni kama atafika Christmas. Huenda wakati tunasherehekea Christmas huku, yeye atakuwa anasherehekea huko kwao. Mimi nataka tutazame kiufundi kupitia wewe Salamba, namna ambavyo umemfuatilia kocha huyu, namna ambavyo toka acheze na mechi kadha wa kadha anapanga kikosi chake, mbinu zake na ubora wake. Je, ni kocha ambaye hatoshi kuipa Young Africans kile ambacho anakihitaji?
Kwanza kuna kitu umekizungumza hapo kwamba wanasema anabebwa na nini?
Anabebwa na ubora tu wa wachezaji, lakini kimbinu si lolote.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Yanga ana wachezaji bora.
Ni kwa maana hiyo sasa anachezaji bora.
Tunakubaliana kwamba Yanga ana wachezaji bora. Si unaelewa si? Kwa hiyo hayo ndio maneno ya Watanzania. Unajue kinachotusumbua sana ni bado kuamini kwamba kinachopatikana Yanga ni lazima kipatikane na sehemu nyingine.
Ndio. Okay.
Kinachokosekana Yanga basi na sehemu nyingine pia kiweze kukosekana.
Lazima.
Kwa hiyo hata sisi ambao tunapewa dhamana ya kuchambua, na sisi tumeingia kwenye hiyo mitego kwamba leo nikizungumzia vizuri Yanga basi kesho niiponde kidogo nizungumzie Simba vizuri.
Yeah.
Hata kama cha uzuri hakipo, inabidi ukitafute ulazimishe ili tuonekane umesifia. Ndio kuna wakati kuna vitu vinasifiwa mpaka unashangaa hiki kinacho kinasifiwa. Alizungumziwa sana Yusuf Kagoma. Alipambwa sana. Akalinganishwa mpaka na Aucho na viungo wengine. Akaonekana ni miongoni mwa viungo bora walio kutokea.
Yeah.
Lakini kwenye national team wote tukubaliana kwamba hamna kiungo wa level hiyo. Si unaelewa? Ilifika jambo la kitaifa tukaweza kuona kwamba bana kumbe ni kiungo mdogo wa kawaida mpaka unamuonea huruma.
Yes. Wa kawaida mno.
Si unaelewa?
Ndio.
Lakini hawa wachambuzi ndio ambao walikaa wakaanza kuzungumza yani. Kwa hiyo tuna tabia ya kuweza kupropagate vitu katika level ambayo inakwenda katika extraordinary.
Ndio.
Wakati mwingine inakuwa sio sawa. Mimi niseme kwamba tu wengi tunaozungumzia mpira lakini wanaojua mpira ni watu wachache.
Okay.
Yaani wengi tunazungumzia mpira na tunazungumzia mpira kwa maana matukio tu.
Ni rahisi kuweza kuangalia hisia za watu walivyokaa, basi unajua watu wanasemaje, basi unapita na huo upepo, unaongeza kidogo vidoji vya mpira, mambo yafanya nini, yanakwenda.
Yanaendelea. Okay.
Na hao ndio wanaonekana wachambuzi bora. Ndio ukiangalia hata katika wachambuzi, wewe angalia tu wale ambao wanapiga sana spana za ukweli, watu hawatem kama ni wachambuzi bora. Bwana yule mchambuzi mzuri kwa sababu yuko neutral. Yaani kwa sifa ya kwanza wewe kuwa mchambuzi mzuri, basi uwe neutral.
Natakiwa uwe neutral au Yanga
Yule huwezi kumjua kama ni Simba au ni Yanga. Yule bwana yule mchambuzi mzuri sana, anatoa hivi na hivi, yaani yule yuko neutral. Yuko, kwa hiyo ndio utapendwa. Kumbe ni ignorance, ni ujinga ambao hausaidii, yani kwamba yani kwa hiyo watu wanapenda kupewa matumaini ambayo hayapo.
ujinga. Okay. Hayapo.
Kwa hiyo ukitaka tu uwe midomoni mwa watu wakuone mchambuzi mzuri, wewe balance tu kwamba jana Simba kashinda goli moja, basi ni mpira unatoka matatu, kashinda goli moja, alikuwa yuko ugenini nini, safi, I deserve kabisa mechi ya away, unakwenda unachukua data za hiyo timu ya Botswana hiyo mechi zao 10 za mwisho na nini, nafasi ya Simba unaweka pale.
Ali deserve. Ndio. Alishinda zote nini.
Kwa hiyo ni very perfect, umaliza. Ndio wanataka hivyo, lakini hawaendi kwa base. Sasa tuje kwenye hoja yako ya msingi. Niwaambie kwamba mpira umebadilika sana siku za karibuni.
Okay.
Yaani kwenye modern football vitu vingi vinabadilika. Zamani, nikisema zamani, zamani yangu mimi tulikuwa tunawaona wachezaji wakiwa wana individual brilliance, wakiwa na vitu binafsi.
Yeah. Okay.
Tulikuwa tunaona ilikuwa rahisi kuweza kumwona winga kwa Lunyamila akichukua mpira kutoka karibia chini ya goli lake akienda mpaka sehemu ya mwisho. Lunyamila, Lunyamila, wakina Dua Saidi, Dua, unasikia yani ndio ilikuwa vile yani. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanafanya vitu binafsi ambavyo vilikuwa vinaweka juu. Sasa hizi mpira umebadilika. Wanakuambia uweze ukakimbia kuliko mpira. Zamani mtu alikuwa anadrible mpira mita 30. Sasa unaambiwa ni sio sahihi kwa sababu mita 30 ulikuwa unaweza ukadrible mita labda hatua tatu alafu ukapiga pasi, kwa sababu huwezi kuwa na spidi kuliko mpira.
Yeah. Yeah. Mpira
Unaelewa?
na kupata vizuri.
Zamani saizi ili uweze kutengeneza timu yenye ushindani ni lazima utengeneze uwiano wa namba. Sawa? Kwa maana timu yako lazima ibalance, jambo la kwanza, wakati unalinda na wakati unashambulia.
Yeah. Na wakati unashambulia, okay.
Pia saizi inatakiwa una uwezo wa kuweza kukisia, kufanya makisio kipindi ambacho nakwenda kushambulia.
Yeah.
Ikitokea nimeporwa mpira, mpango wangu wa kwanza wa kujilinda unaanza kwa nani?
Na kujilinda. Yes.
Unaelewa? Kwa hiyo haya yote ni mahesabu.
Na kupata vizuri.
Lakini kitu kingine lazima uangalie ni wakati gani opponent wangu ninaweza kwenda kumout number, na nitakwenda kumout number wapi, na mtego wangu wa kwanza wa kufanya counter attack utakwenda kutokea wapi.
Ndio. Na kupata vizuri.
Unaelewa sijui? Na ndio mimi alipokuja mwalimu nikamwambia kwamba huyu mwalimu ni miongoni mwa walimu wa kisasa. Kwa sababu gani? Anaingia kwenye mechi akiwa na mabeki watatu, lakini mmoja anajificha kwenye kiungo wa ulinzi. Na nilikwambia kwamba kuna uwezekano akamtumia Baka, akamtumia Jobu, akamtumia Asink au nani au Mwamnyeto au Andambwile, kwa sababu hao wote wana karakta za ulinzi.
Bakali Mwamnyeto. Okay.
Kwa hiyo atakuwa anaanza na wawili walinzi pase na mlinzi mmoja atakuwa anamficha kwenye sehemu ya kati. Kwa nini? Kwa sababu amegundua kwamba anatakiwa awe na mtu ambaye atakuwa anaweza kuhold pressure baada ya kuwa ameondoka Aucho, kwa sababu ukiangalia capacity au uwezo wa Abuya na Maxi, hao wanasema wako much more versatile, ni viungo ambao wanakimbia maeneo mengi ya kiwanja.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati tunaweza kuwa tunakwenda kushambulia.
Yeah.
Sasa kwa shambulio ukamwona Duke Abuya amekwenda kuwasaleti mashambulizi au Maxi, shambulizi lisipofika mwisho unaweza kujikuta wana walinzi wangapi?
Ndio.
Wawili ambao ni hatari.
Wawili.
Kwa cha kufanya wakati shambulizi linakwenda, tuwe na mtu mmoja ambaye atakuwa ana tabia za kiulinzi, atakuwa yuko nyuma, ndiko unaweza kwenda kuona image sawa ya nani ya Andambwile imekwenda kutokea.
Yeah. Yeah, Mbwile. Yes.
Ukimuona ni kama namba 6, lakini kimsingi sio namba 6, anakuwa ni mlinzi wa kati ambaye anakaa katikati ya walinzi wawili wa kati.
Yeah. Okay.
Kwa Yanga wanacheza na mabeki wangapi? Watatu.
Watatu.
Lakini hiyo mtu hawezi kuiona hiyo kwa sababu hao wapo tu kwenye kushabiki. Na ameweza kumgeuza akawa anafanya mageuzi.
Yeah.
Ukiangalia muda wote anachokaa anakaa katikati either ya Mwamnyeto na Baka au mlinzi mwingine yoyote, yeye yupo katikati.
Ndio.
Na kazi yake yeye ni kusota mpa mchezo, kupiga pasi rafiki na kuinua macho, kupiga mipira mirefu.
Sawa.
Lakini pia Yanga kuna kitu amekiongeza. Sasa Yanga wanashambulia kwa kasi sana. Wanapokwenda kushambulia Yanga wanakuwa wana watu zaidi ya watu 8.
Ni siku moja tu ndo nilishuhudia kituko cha dunia baada ya kuona washambuliaji wawili wa Yanga wameweza kupita kwenye ukuta ya walinzi 8 wa Simba na wakapata goli. Na ile haikuwa game plan ya kocha wa Yanga, kwa sababu yeye ni kocha ambaye anakwenda kushambulia in numbers.
Okay.
Lakini leo hii tujiulize, unazungumza kwamba si kocha mzuri ukibase na vitu gani?
Watu wanasema ni playing style yake.
Mpaka saa hizi toka amekuja katika mechi ambazo amecheza za wazi zote ameruhusu goli moja tu kufungwa.
Yeah.
Ni mechi ya Rayon Sports na ambalo Yanga walijifunga.
Na goli lenyewe amejifunga mwenyewe goli.
From there akuruhusu goli. Lakini tuje kitu kimoja, waangalie Ali wanavyocheza, waangalie Orlando msimu uliopita. Mpira umehama kwenye kupossess, mpira umekwenda kwenye objectives. Ali ukiwaangalia utashangaa ameenda, amekupiga, ameenda mpira anakuachia wewe nafasi mbili, amescore, amekuachia wewe, amescore, nusu finali, finali, anakula ubingwa.
Yeah.
Yale mambo ya kwamba tupige pasi 30, pasi 50 hayana maana, kwa sababu kwanza una mpira vitu viwili, ni time and space.
Kabisa.
Kwa kama una uwezekano wa kuweza kwenda kwa haraka, nenda kwa haraka. Lakini ukiona hauna capacity kwenda kwa haraka, ndio nenda taratibu ukiwa unaulinda mpira kupita katika maeneo yote.
Mpira.
Yaani sio lazima uanze kutengeneza build up kutokea nyuma. Sio, unanielewa si?
Yeah.
Kwamba nitoke nyuma nipate transition, nije kwenye eneo la kati, nianze kutengeneza shambulizi, nisogee mbele, nianze siku mambo siku kwenye mobilize vitu gani? Hapana. Kwa hiyo huyu ndiyo mwalimu ambaye anafundisha modern football. Ndiyo mwalimu ambaye anafundisha modern football.
Okay. Football.
Kwa maana kwamba anakwenda kutengeneza uwiano sahihi wa namba.
Yeah.
Kuna wakati inaweza ikatokea ukaona pengine kuna madhaifu, hiyo ni kutokana na wachezaji walionao bado hawajafikia hatua ya kuweza kujua, sababu kimsingi maneno mengi yabadilika. Leo hii unamwona Duke Abuya na Andambwile, hawa watu walikuwa wachezi mara kwa mara.
Pamoja kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati kwenye mpira sio tu kuwa na technicians, kuna wakati lazima muweze kufahamiana kwamba je, Alimido anachezaje, anapokeaje mpira, ni mzuri kwenye nini, ni kapi nipige mpira wapi, anapiga haya yote anayafanya akiwa yuko within ya mashindano na msimu huu.
Okay.
Kumbe ni msimu ambao timu zetu zimekwenda kinyume na nini na maandalizi ya msimu. Hawakupata wiki 8 za maandalizi, wamekwenda almost wiki 3 za maandalizi.
Yeah.
Katika wiki 3 unawezaje kufanya kila ambacho unakihitaji? Kwa hiyo lazima wanakwambia unaanza from known to unknown, unaanza unako kujua kwenda usiko kujua, kwa maana ya kimbinu.
Okay. Kujua. Yes.
Kwa hivyo ninachokimwona ni kama mwalimu ambaye taratibu anaanza kufungua njia taratibu. Kaka mechi ya juzi, hii mechi ya Wiliete sawa, hii Angola, ametengeneza zaidi ya nafasi 10 kipindi cha kwanza.
Okay.
Utasemaje hawana mwalimu mzuri? Kwa hiyo tupo kwenye modern football. Kwa hiyo miongoni mpaka sasa mwalimu ambaye aliyefanikiwa kimbinu na mwalimu ambaye ameweza kuboresha kikosi cha Yanga kwa haraka.
Yes.
Leo hii Yanga ukiangalia ile top layers ambayo ilikuwa inazungumzika yote hajaitumia. Yaani kikosi ambacho kilikuwa kinapangwa na wachambuzi wote cha Yanga mpaka leo hawajawahi kukiona.
Yeah. Okay.
Sio, unaelewa? Kikosi cha wachambuzi wote Tanzania hii ambao walikuwa wanakipanga baada ya Yanga kumchukua nani Musa Balakonte, Yanga kumchukua Dumbia, kumchukua Kouma, kumchukua Ekua na kumchukua na Ndebweli.
Yeah, Celestine Kue, Dumbia. Yeah. Andy Boyeli
Kikosi hiko hakijaonekana hata siku hii.
moja.
Lakini bado Yanga inapata matokeo.
Kabisa.
Si unanielewa? Watu ambao walikuwa wamechukuliwa kuamini kwamba wanakwenda kuwa kama ni second option ndio wameanza. Hakuna ambaye tegemea leo hii Edmund John atakwenda kuanza na atafanya kile anachokifanya. Hakuna ambaye tegemea kumuona Chikola atakuwa kwenye nafasi. Hakuna ambaye tegemea kumuona Andambwile, hakuna ambaye tegemea kumuona Mwamnyeto.
Yeah.
Na hiyo mimi nadhani kwa siku nilikuwa ninawaambia mu studio na mlikuwa mnielewa kwamba nchi hii nilikuwa naongea kitu na mlikuwa mnielewi kwamba kama mtu akiwa yuko fiti katika ubora wake hakuna mlinzi mwenye ubora kumzidi Mwamnyeto.
Yeah.
Ndani nilizungumza huko. Yaani kama unataka uzungumzie mpira wa kisasa, akili yake ikatulia, hakuna mwalimu atakayekuja Tanzania akamwacha Mwamnyeto. Ni uongo.
Okay.
Hakuna anayemfikia isipokuwa wakati mwingine tunakwenda kwa pressure. Nilichokuwa nakizungumza kimeanza kwa pia. Tumeona juzi sawa, Job alikuwa pengine ana issues, lakini mimi kwa upande wangu naamini kwamba Mwamnyeto katika ubora anaweza kukofa vitu vingi zaidi, kwa sababu mpira sio mchezo wa kuonekana sana.
Yes. Yeah.
Mpira ni mchezo wa kufast track mashambulizi tupate matokeo, ndo mpira.
Ni kweli. Ni kweli. Yes.
It's all about goals. Lakini mnapenda pa Amerudisha, amefinya. Pa, au mpira haupo saizi.
Ndio.
Utapiga pasi 80, pasi 200 na rekodi, wanakuja na kufunga, wanachukua matokeo. Binafsi niseme kwamba staili yake anayoifundisha hatujazoea kuiona katika soka letu.
Yeah.
Ndio changamoto iliyopo. Lakini pia aina yake ya kubadilisha wachezaji, na hasa ukiangalia na watu, niombe kitu kimoja.
Okay. Ndio.
Wao wanaiangalia Yanga ikiwa ina transform kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Twende sehemu nyingine. Okay.
Na inanipa nafasi saizi tutakwenda kuwaletea screen saizi ili sasa tuanze kuonyesha kwa vitendo. Tuwafungia screen tuweze kuonyesha mechi za Yanga, Yanga waone ambavyo inakuwa inatengeneza mashambulizi, inavyokuwa shape yake, ikiwa imenyang'anywa mpira inakuwa na shape gani, movement za eneo la kati, eneo la nyuma, eneo la mbele, wakati gani unaweza kukuta wakati mwingine unakuja kuona mtu kama nani, mtu kama Mohamed Hussein anaingia ndani, unamwona Boka yuko ndani. Tuwaonyeshe hiyo mikimbio hiyo ili waweze kuona soka la kisasa la Europe ambapo limeanza kuingia Tanzania, na naamini akifanikiwa kukaa na kile kikosi akacheza mechi 10, tutakwenda kushuhudia maafa makubwa kwa timu kuweza kuadhibiwa, mpaka ile kauli kwamba GSM anadhamini timu itakwenda kurudi tena.
Yeah. Bana, tafsiri sahihi ya kwamba tuachane na kocha Romain Folz afanye kazi yake, sio?
Huyu ni zaidi ya tactician. Huyu ni mwalimu wa kisasa ambaye amekuja kwa soka la kisasa, ambaye yupo kwenye result oriented.
Okay.
Result oriented.
Oriented.
Nyie mnapenda ile kumiliki mpira kwamba timu inapiga pasi 200, si pasi 600. Naona bana sisi tunaongoza kupiga pasi. What next?
Hatari.
Yanga anakwenda kupata magoli matatu Angola. Unapozungumzia Angola ni ligi namba 7. Yaani ukitoka Tanzania, ukitoa zile ligi 4 za Afrika Kaskazini, ukamwadi pale namba 5 kwa maana ya South Africa, yaani katika zile ligi 5, anakuja pale Yanga, wanaingia Angola.
Yeah. Ambapo pia Yanga Afrika hawajawahi kupata matokeo.
Anaingia Angola. Na hii amechukua nafasi ya pili kwenye ligi. Ligi timu ambayo imechukua wachezaji wengi na watu walikuwa wanaizungumzia hapo.
Kabisa.
Shida yake ni kwamba timu yote ikifungwa na timu za Tanzania ni kibonde.
Ni bonde.
Yaani hatutasema leo kwamba timu ni nzuri.
Hatuwezi kuisifia timu yetu.
Simba kashinda, sawa, hamna kitu. Azam kashinda, hakuna kitu. Singida kashinda, hakuna kitu.
Singida
Yanga kashinda, hakuna kitu. Wangefungwa tunge praise ile timu. Si unaelewa ninachokizungumza hapo?
na kuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo nafikiri ni ile hali tu ya kupenda kuona mabaya yakitokea kwenye timu zetu, kupenda kuona kuzisema hizi timu, lakini msingi timu zetu zimejitahidi na Yanga wapo kwenye ubora wa hali ya juu ambao kama watu hawatakuwa makini katika hii ligi lawama zitakuwa ziko nyingi sana.
Yeah.
Ndio nisema kwamba wana daraja la pekee yao, kwa sababu mpaka sasa hizi ameweza kuifanya Yanga iweze kwanza iweze kuwa na kikosi kipana. Kuna watu ambao tutakuwategemea, na nikwambie msimu huu hata siku nilizungumza ile mechi ya Mwananchi nikasema kwamba ukiangalia ambavyo Yanga wanacheza, kuna watu tuliamini kwamba pengine hawakudeserve kuwa Yanga kwa sasa hivi, na kuna wengine waliamini kwamba wamekwisha, lakini kama wamezaliwa upya.
Yeah.
Bado hatujamwona Shwaboy akimtumia, hatujamwona Dennis Nkane akimtumia, hatujamwona Faida akimtumia. Hizo zote ni silaha ambazo siku yetu tuliona wakiwa na kitu cha tofauti kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo itosha kusema kwamba amekuja kuinua viwango vya wachezaji, lakini pia amekuja kuleta falsafa mpya, kwa maana atakuwa anaandaa mpango kulingana na opponent anayekutana naye.
Yeah. Hebane, mambo yako hivyo, SALAMBA amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco. Hakika kila wakati naendelea kukupongeza wewe ambaye umechagua sisi kuwa nasi. Hakika umesilelea matangazo jadili kweli kweli. Kongole pia kwa kuwa nasi sako kwa bako, na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Uncle Vuma Zela Busara. Kwa heri.